Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amemkashifu aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa madai ya kufeli katika majukumu yake ya kufanikisha ajenda ya maendeleo ya serikali ya Kenya Kwanza. Kulingana na Kindiki, matunda ya serikali ya Rais William Ruto yameanza sasa kuonekana, haswa kutokana na kupunguzwa kwa karo ya vyuo vikuu na miradi mipya ya kuimarisha biashara ndogo ndogo mashinani. Bridget Ngana anatupa maelezo kwa kina.
Akizuru kaunti za Baringo na Nakuru, naibu rais Kithure Kindiki alisema mrengo wa upinzani unaoongozwa na naibu rais wa kale Rigathi Gachagua haina mwelekeo.
Mimi nikisikiza wenzetu wanatuambia one term, ati Ruto akienda tutajua what to do with education. You cannot take Kenyans for a ride. Kenyans are not foolish.
Wale ambao wanashindana na sisi nao watoe manifesto yao, watoe program yao, watoe ajenda yao, wawachane na mambo ya ukabila, wawachane na mambo ya uchochezi.
Kulingana na viongozi wa Kenya Kwanza, Rais William Ruto anaendelea kufanikisha ahadi alizotoa hasa kwa kuwaajiri walimu na kupunguza gharama ya elimu ya juu.
Kila kontrakta katika Kenya yetu amelipwa pesa zake kamili na wote wamerudi kwa mabarabara na barabara hazitakwama tena.
Kutoka sasa serikali itapunguza malipo ya karo ya chuo kikuu kwa asilimia 15 kwenda asilimia 40.
Naibu rais amekuwa akiongoza misururu ya michango kote nchini inayolenga vikundi vya kina mama na vijana wanaofanya biashara ndogo, huku akipigia debe utendakazi wa serikali ya Kenya Kwanza. Bridget Ngana, NTV.